Ulinzi wa mali na maisha si wa jeshi la polisi pekee, ni wajibu wa kila Mtanzania. Na mambo haya ambayo ni mazuri kiasi hiki, huu ni uwekezaji mkubwa kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema kwamba ni eneo ambalo litakuwa na mvuto wa aina yake. Kila anayekuja hapa atafarijika. Tushirikiane kulinda. Tulinde miundombinu iliyopo kwa maana ya michoro iliyopo, lakini tunaangalia vibao vinavyoelekeza watu wapite wapi, waelekee wapi, vilindwe. Kumekuwa na uharibifu maeneo mengine. Kazi nzuri inafanyika hivyo, alafu anatokea muhuni tu anakuja anaondoa chuma kwa ajili tu ya kwenda kutafuta biashara ya vyuma chakavu. Nitoe onyo, kazi hii inatakiwa ibaki hivi ilivyo, ili Watanzania waliopo leo wafaidi matunda haya, lakini sisi tuliopo ni walinzi wa watakaofuatia. Kuna Watanzania wanaokuja, wanatakiwa waje washuhudie mazuri haya ambayo yamefanyika katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano.